Wadogo zangu, maisha hapa kwenye hii himaya ni magumu sana sasa hivi, inabidi mvumilie hivyo hivyo, hatuna jinsi. Sijui mmenielewa?
Ndiyo dada, tumekuelewa.
Lakini dada, nimewaambia yule ni mchawi, ndio maana hapa himaya yetu inaleta maisha magumu sana, haina furaha wala amani hata kidogo.
Ni kweli dada, anachoongea mdogo wetu anamaanisha kweli.
Lakini sawa dogo zangu, ile inabidi mvumilie, hii hali kwetu itaisha. Labda kuna wakombozi wetu wanakuja, na nyinyi hampasi kuona maisha ni magumu. Mimi ndo natakiwa nione maisha ni magumu, kwa sababu mimi ndo nakaa na nyinyi. Sijui mmenielewa?
Ndiyo dada, tumekuelewa.
Hamtaki kuona hali ngumu kabisa, kwa inabidi sasa hivi mtulie tu.
Makwe.
Nyamtungo, karibu kae.
Asante. Ana sasa hivi mchawi Mwakilenga katuzuia sana tusisimame njiani zaidi ya wawili, na akituona adhabu kali atatupa.
Ndiyo Tufa, sasa hivi hatuna uhuru kama zamani, maana mchawi Mwakilenga ametushika sana, hatuna namna. Sasa hivi hata wakombozi wetu wamebaki wameinama, hatuna jinsi.
Unachosema ni kweli, maana sasa hivi kwenye maa yetu hamna amani, hamna furaha kabisa. Vipi kuhusu biashara yako?
Sasa hivi nipo tu kama unavyoona hivi, inatakiwa nikae na wadogo zangu. Nikiondoka mimi ndo mkubwa wao, hakuna mtu mwingine wa kubaki nao wao. Kwa sasa hivi inatakiwa nibaki hapa nyumbani nikae nao.
Ni kweli rafiki yangu, baki nao wadogo zako.
Sawa.
Sawa, nimekuja kukutembelea tu, wacha mi niende nyumbani. Ngoja mi nikuache niende nyumbani.
Basi sawa, wae nyumbani, maana himaya yetu imeshaharibika.
Sawa, taonana siku nyingine.
Wadogo zangu, simemsikia Tufa alivyosema?
Ndiyo, tumemsikia.
Ndiyo, tumemsikia dada.
Kwa sasa hivi hamtakiwi kuzurura ovyo, mtakiwa mtulie hapa nyumbani. Sijui umenielewa?
Nimewaita hapa, kuna jambo kubwa nataka niwaambie. Kwa sasa sina nguvu za kutosha, nahitaji damu ya mwanaimaya. Sawa sawa.
Mkuu, hiyo damu unayoitaka ni ya mwanaimaya gani? Mtoto au mtu mzima?
Vizuri sana, vizuri. Damu nayotaka mimi ni ya mtoto, na endapo mkitimiza hili nitawaamini kweli nyinyi hamna huruma, na nitawapa zawadi nono. Sawa sawa.
Sawa mkuu, tunakuahidi damu utaipata.
Vizuri sana, hiyo nimeipenda. Mnaweza mkaondoka.
Bwana Maguta, karibu sana. Mboje, karibu ndugu yangu.
Asante bwana Njia.
Asante bwana Njia.
Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana bwana Njia. Ila Njia, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, umesharejea katika afya yako.
Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Pia yani, si una furaha gani kunyanyuka kitandani hivi sasa hivi? Ndugu zangu mnakuja na waona. E, Mwenyezi Mungu amerudisha mja wake.
Sawa sawa, lakini nataka nikujuze kitu kimoja na tunataka kukujuza kitu kimoja. Kwa sasa himaya yetu ipo chini ya Mwakilenga na wala si chini ya chifu, kwa sababu mchawi Mwakilenga amekuja kuitawala himaya yetu na amemuua chifu wetu. Saa hizi vijana wote wa himaya hii, sorry kwa samahani kwa kukushirikisha hili jambo, kwa sababu umetoka kuugua, ila nataka nikushirikishe kuwa mimi, wewe na Mboje tunatakiwa tuungane ili mradi tuiokoe himaya yetu.
Ndiyo bwana Njia, alichokisema Maguta ndiyo hicho hicho. Kwa sasa mchawi Mwakilenga anaangamiza watu wakikaa makundi zaidi ya mtu mbili. Kwa hiyo tulichokipanga sisi vijana wote wa himaya hii tuungane ili turudishe ile amani iliyopotea mwanzo.
Bwana Mboje, Maguta, mimi sina pingamizi na maamuzi yenu. Mmeamua kitu bora sana. Leo himaya hii ya Nyamtungo ninayejua mimi alivyokuwepo chifu, tunaishi kwa raha. Sasa tunaishi katika manyanyaso. Moyo wangu haujalizika kabisa. Ni kweli nimetoka kuumwa, japokuwa hali yangu haiko sawa. Naomba niungane na nyinyi bega tu bega, kokote mwendapo, hadi damu yangu ya mwisho itapoingia kaburini. Sitowaangusha na sitowatupa ndugu zangu, niko pamoja na nyinyi.
Sisi tunakukubalia, lakini Njia, huo ubishubishi wako uache, kwa sababu chifu alivyokuwepo ulikuwa unambishia, lakini saizi yupo Mwakilenga. Ukimbishia hatokulaza tu, ila yeye atakutoa kafara. Ni mchawi, ni mchawi yule, ni mchawi. Naomba nielewe. Umenisikia bwana Njia?
Maguta, ondoa wasiwasi. Panapokosa amani, natamani amani irejee. Amani ya Nyamtungo imepotea. Kumbuka wengine tuna wapenzi zetu watabakwa kwa sababu na sababu. Leo hii Maguta, uko tayari kuona Nyamtungo inaharibika kwa sababu ya wana Mwakilenga, uchawi wake wewe unaohofia? Sawa, nilikuwa mbishi, nimekaa kitandani kwa muda mrefu, lakini leo hii ni bora nife kwa ajili ya Nyamtungo, lakini sio Mwakilenga kuniendesha. Ni uongo kwangu. Nakubaliana nawe kwa ni mbishi, lakini sasa hili jambo lilokuja ni hatarishi kwetu sisi. Eti bwana Mboje, wewe unalionaje hilo jambo?
Jambo zuri. Ninachoomba ni ushirikiano kwa kila jambo. Likitoka kwa Maguta, likija kwako, lije na kwangu.
Tusije tukamshirikisha yule mbea, maana muda wowote anakaa na wanawake. Ninachowaomba katika hili jambo tuwe wasiri. Kwa hiyo ndugu zangu, tupange mipango. Au Maguto na mpango gani?
Mimi mpango wangu ni huo huo, ila tukiunganisha nguvu tunaweza kukikomboa himaya yetu. Tuunganishe nguvu. Tukiwa watatu hivi hakuna jambo linaloshindikanika. Mimi naona bora njia si tukuache.
Amna, msiniache. Tuondokeni tu wote.
Unataka kutembea tembea?
Jamani, nimemiss kutembea. Sawa, twendeni.
Sikombiso. Sikombiso. We Sikombiso. We Sikombiso.
Naam.
Njoo hapa. Wewe unakuta mara tatu unakuja saizi. Unafanya nini huko ndani?
Kuna kazi mama aliniachia niko naifanya kwanza.
Wewe mama yako kaenda wapi?
Mama ameondoka, sijui kama ameenda wapi. Ila akasema na kurudi.
Sasa kaa chini na mazungumzo na wewe. Sikiza kwa makini. Mimi ni baba yako na hilo ni mama yako. Mimi nikwambia jambo nataka ulifanye, sawa? Nikwambia twende shamba, twende shamba. Twende kwa kote kuni, twende kwa kote kuni. Sawa? Umesikia?
Ndio.
Kwa sababu mimi ni kichwa cha familia na wewe ni mbadala wangu. Umenielewa mwanangu?
Ndio, nimekuelewa baba. Nitafuata vyote ulivyoniambia.
Basi kama umenielewa, utakuwa mtoto mzuri sana. Pia usipende sana kukaa na mama yako. Kaendelea na majukumu yako mengine.